Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na Mange Kimambi pamoja na Diamond Platnumz. Mange Kimambi bana, yeye amekuja na kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Diamond Platnumz baada ya kuwa amechukua ile ndinga, ameshusha gari jipya Escalade nyingine tena. Unajua anakuwa nazo mbili kwa ndani ya mwaka mmoja, tunaweza kusema ndani ya mwezi mmoja tunaweza kusema amechukua vitu viwili, magari mawili makali ya moto, unaona. Kwa hiyo tunasema hongera sana kwa Diamond Platnumz, lakini japo kuna wengine pia wameweza kumpinga na kusema kwamba hapana, hiyo gari sio mpya, vitu kama vile. Sasa Mange Kimambi yeye amekuja na kuposti picha kama 10 hivi ambazo zinaonyesha aina ya magari tofauti tofauti, na akaja akaandika ujumbe mrefu sana akasema kwamba leo elimu nitawapa tu, mtake mstake. Akasema kuna mtu kanitumia hii, anasema mbona Drake anayo Escalade kama sio gari ya matajiri? Jamani, inabidi muelewe kacha wa Marekani na hii gari ya Escalade. Hii gari inapendwa na wanaume especially ma Black America. Huko kwenye hood hizi gari ndo huzikosi. Hizi gari Marekani ni culture status na sio status ya utajiri. It is considered as a cool and not expensive car. Na hii gari inatengenezwa Marekani, so anasema kwamba hii gari inatengenezwa Marekani, so wenyewe mastaa wana support kitu chao, wanajivunia. Ni kama hapo Bongo Mo Dewji avae kitenge ambacho hata usiboi wako huwa anashonaga. Ila still Mo Dewji ataonekana cool sababu kitenge kinaonekana ni culture status na sio status ya pesa. Na watu wanavaa vitenge sababu wanavipenda, sio sababu hawana hela ya kuvaa nguo expensive. Ndio mastaa wa Marekani na hii gari Escalade. Kwa maana yake anasema kwamba Marekani mastaa wengi kulingana na Mange Kimambi, jamani, anasema kwamba hiyo gari Escalade Drake au wasanii tofauti tofauti wanaonekana wanazo kwa sababu ni magari ambayo yanatengenezwa Marekani, so wanaamua kununua kama vile kupromote utamaduni wao. Ni sawa, akatoa mfano, ni sawa na Mo Dewji leo avae kitenge cha Kitanzania alafu sema kwamba mbona mimi hicho kitenge cha Mo Dewji naweza niamini kakinunua, kumbe anakuwa na promote utamaduni wake. Lakini sasa Drake sio mweusi kwa sababu amesema kwamba ni culture ya Black American, maana yake ni wale Marekani mweusi. Tuendelee tuone lengo lake ni nini kuandika hivyo. Na akaendelea kusema kwamba akasema anasemaje hapa kwamba ndo mastaa wa Marekani na hii gari ya Escalade ni gari wanaoendesha sababu wanaipenda, sio sababu ni gari ya kuwaonyeshea wao ni matajiri. Hii gari kwa Marekani ni sawa na okay, na hapa anasema kwamba hii gari, anasema Drake hatembei na Escalade kuonyesha kuwa yeye ni Drake ana pesa ndefu. Drake anatembea na Escalade kuconnect na mafansi wake na kuendesha gari ambayo roho yake inapenda. Siku Drake akitaka kutuonyesha kuwa yeye ni Drake ana pesa, mtiririko huwa anasema kwamba siku Drake akitaka kutuonyesha kuwa yeye ni Drake na ana pesa, mtiririko huwa anatutokea na gari hizo hapo nilizowekea hapo juu. Akasema fanyeni kuswipe, hizo ndo gari za Drake za kuonyeshea wanamuziki wengine Marekani hawampiti kwa utajiri, hizo ndo gari zake, show off. Akasema sio Escalade ambazo maniga wote in the hood wanazo, mpaka sisi uendeleko tuliozamia Marekani tunazo. Kwa maana yake mpaka Mange Kimambi anakuambia hiyo Escalade anayo kwa sababu waliozamia Marekani na wao pia wanazo. Akasema kwamba na Drake huwa haposti gari zake expensive, hataki kuwalingishia mafansi wake, huwa anaposti gari kama hizi ambazo na sisi kajambanani tuna afford kuzinunua. Hizo expensive huwa tunafanya kuonyeshwa na mablog aka wa Mbeya wa Marekani, lakini yeye kama yeye huwa haposti. Kwa maana yake kulingana na Mange Kimambi, Drake kutembelea Escalade ni kama vile kuconnect kwa karibu na mashabiki zake, yani kwamba wote walingane maisha, yani waonekane tu ni mtu wa kawaida. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Anaendelea kusema kwamba Diamond alitakiwa kuwa na hii gari just for sema just for fun, just because he can, na sio kwamba ndio gari yake kindakindaki na kusifiwa na pesa. Hapana jamani, hiyo ndo tofauti iliyopo. Ujumbe mrefu sana lakini nimemwelewa kwamba Diamond hiyo ndinga alionao sasa hivi ambayo ni amechukua Escalade haikutakiwa kuwa gari yake ya ndoto Bali ingekuwa ni gari tu fulani kwa ajili ya kujifurahisha na sio gari yake kindakindaki kiaminio. Lakini hauwezi jua sometime kama kina Drake, kama Drake kweli anayo, kuna nimeona pia Jay-Z, Justin Bieber, umeona. Kwa maana yake Diamond pia nayo ameamua tu kupitia kwanza huko, huenda baadaye tena kaja kuchukua ndinga nyingine ambayo ni ya ndoto yake, kwa sababu kama anasema mwenyewe gari la ndoto yake ni Rolls Royce. Kwa maana yake huenda akaja akachukua hiyo ndinga baadaye, huwezi jua. Kwa maana tuendelee, wale ambao ni mashabiki wa Diamond, wa mashabiki wa Simba, WCB, waendelee kusubiri, huenda one day anaweza kashushia ndinga nyingine ambayo wanahitaji wenyewe. Unajua, baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi comment zote zimekuwa nyingi sana. Kuna watu wamemsupport, kuna watu wengine wamempinga. Huyo akasema kwamba da, Mondi kweli anaumiza kichwa aisee. Huyo akasema kwamba hapo ulipo, asema hapo ulipo moja haikai mbili haikai, unamwaza tu Diamond Platnumz. Akasema yani kila siku unamuongelea. Huyo akasema kwamba kukaa kote USA na kubondi na wazungu bado Uswahili haujaisha tu jamani, hii rangi nyeusi jamani ka. Akasema kwamba gari alonunua Diamond watoto wa Kiarabu wananunuliwa na wazee wao magari ya kuendea college. Mange Kimambi akaja akafly sana, ni kwamba baada ya kusema kwamba aliochukua Diamond wazee wa Kiarabu kule wanachukua watoto wao kuendelea kwenda nazo college, lakini sasa Waarabu na ukuta wale wana pesa, unajua sometimes tu appreciate alipotokea Diamond mpaka sasa alipofikia. Sometimes kumpongeza ni kitu kizuri sana, ni kuwatia moyo wasanii wetu kwamba ise Diamond asivyo hongera sana ulikofikia, ni hatua nzuri sana, lakini unapoendelea kumkatisha tamaa mtu hivi inakuwa sio poa, au inspire hata wengine. Huyo anasema kwamba tuseme Escalade ni Subaru ya huko jamani, it's cool car to have. Akasema kwamba exactly dear, Escalade ndo Subaru ya Marekani, you just look cool but not rich. Huyo anasema kwamba wewe tunajua huko Marekani unaishi kwa nguvu ya pesa za watoto, huna jeuri yoyote, maisha Diamond yanakutesa sana hadi umesahau kuipa promo ndombolo ya solo ya Alikiba. Huyo akasema kwamba Diamond kaleta gari lake, hajasema chochote, lakini imekuwa ndo habari ya mjini. Kwa Diamond ni kiboko kabisa, inaonekana hata akinunua shati bado mtasema ni la mtumba, yani mrizike tu, haters gonna hate wallahi. Anasema kwamba ukirequest Uber XL wasipokufuata na Escalade basi Lincoln Navigator. Wakasema Watanzania ukiwaambia hiyo gari ya Diamond ni Uber huku Marekani wanataka wakumeze. Na huyo anasema kwamba hiyo elimu itusaidie nini? Kwa mfano, mbona hiyo gari ya Diamond inakutesa sana? Hiyo elimu wape kina Kiba na Hamo ndo wanahitaji zaidi, lakini sio sisi. Na mashabiki wa Diamond wanakuambia hawataki kupewa elimu. Huyo anasema kwamba kwa hiyo Justin Bieber na Drake na Trump ni Black American according to you. Yani Ndombolo challenge imezima kwa ujio wa gari ya Diamond Platnumz. Kweli jamaa anawapasua vichwa. Yani Mondi na haters wake ni kama kigogo kwa serikali ya TZ. Anavyopanua vichwa, anavyowapaua vichwa mama. Anasema kwamba leo Mondi wa Tandale wa kufananishwa na Drake kweli? Unajua ukiangalia ujumbe wa Mange Kimambi anasema kwamba hizo gari zinapendwa sana na Black American ambao wasanii wale weusi ambao tukiongelea kina Drake labda kina Jay-Z, lakini hapo tukiangalia Justin Bieber pia anayo, tukiongea Trump pia anayo, alafu na Drake anayo. Hawa watu sio weusi, hawa ni weupe kabisa, ni wazungu. Sasa ndio hapo naumiza. Kwa hiyo maana yake leo hii Drake na Justin Bieber wamekuwa weusi. Huyu anasema kwamba leo huna kingine zaidi ya gari ya Diamond, sio? Ndombolo ushaipiga chini kwa Escalade. Kama ma Black American wanapenda hizi gari, basi hata Diamond anapenda, au Diamond ni Mwarabu ama mzungu? Wapi Diamond amepost kuonyesha mimi ni tajiri jamani, au nakosea? Basi kumbe hizi gari zinapendwa na mastaa wa Marekani, basi Diamond hajakosea kabisa kununua hii kabla ya RR. I say the boy is the genius. I say huyu kijana si wa mchezo. Watu wengi wameweza comment. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao, tukutane baadaye endapo Mola akijalia.